Namna ambavyo wachezaji leo waliweza kujitoa, namna ambavyo walijaribu kupambania nembo ya timu ya Taifa Stars, lakini sivyo bahati, wenzetu wametuzidi, kwa maana wametuzidi kwenye high quality, wametuzidi kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wametuzidi kwenye mbinu. Tazama aina ya magoli ambayo wanafunga, si magoli ambayo kila mchezaji anaweza kuyafunga. Unasema amefunga magoli mazuri, kwa maana Elie Meshak, mchezaji ambaye ametoka kucheza juzi tu hapa na FC Barcelona, akiwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye timu ambayo anaitumikia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hatupaswi kumlaumu yoyote, tunapaswa kuwapongeza wapinzani. Wanaonyesha kwamba wao wana wachezaji ambao of course wanaweza kuamua kwenye mechi kubwa, na ndivyo ambavyo ilikuwa. Wachezaji pekee kwa upande wa Tanzania ambao unaweza kuwasema wanacheza nje ya Tanzania ni Mbwana Ali Samatta pamoja na kiungo ambaye anacheza eneo la midfield ambaye ameingia kipindi cha pili, amevaa jezi namba 7. Lakini ukiangalia wachezaji wengi kwa upande wetu ni wachezaji ambao tunapiga nao story, kwa maana wako kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa hiyo nadhani tumekosa attempt, kwa maana tumekosa ule ushindani halisia wa kukutana na wapinzani ambao wanaweza kutupa changamoto ya kuhisi kwamba kiwango tulichonacho tunapaswa kwenda kukiboresha kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kwa level ambayo tunayo, kwangu mimi naweza kusema tulistahili kupokea kipigo cha mabao zaidi ya haya ambayo tumeyapata.
Labda wakati mwalimu anafanya mabadiliko kipindi hasa kipindi cha pili ambapo tumeona mabadiliko akitoka Lusajo Mwaikenda akiingia Mwamnyeto, lakini pia tunaona Clement Mzize akienda nje. Labda kuna cha ziada ambacho kwa jicho la utaalamu ulivyotazama mchezo ambacho mwalimu angeweza kufanya tukasema kwamba Stars wangekuwa salama?
Lusajo Mwaikenda kwa maana ni mfululizo wa kikosi cha kwanza cha Azam FC amekuwa akianza, lakini sivyo bahati kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa ni nadra sana kupata kwa maana kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Miguel Gamondi. Kwa hiyo unaona hapo kuna mchezaji ambaye amekuwa na huo mwendelezo wa kucheza, lakini kuna mchezaji ambaye amekuwa acheze. Si sababu ya kufungwa leo, lakini hizo ni miongoni mwa kile ambacho huenda tulipaswa kukizungumza. Lakini kitu pekee kwangu mimi nadhani aina ya wachezaji tulionao, performance ambayo wametuonyesha, kile ndio kiwango chao. Kwa maana huwezi kuwadai tena, kwa sababu level yao unaweza kusema imeishia pale. Wamejaribu kupambania kile ambacho tulitamani kukiona, kwa maana ya ushindi, isivyo bahati imekuwa tofauti. Tumecheza na mpinzani ambaye ana wachezaji wengi wazoefu, wachezaji wengi ambao tunaamini kwenye ligi yetu kwanza kuwapata thamani yao ni kubwa. Mchezaji kama Fiston Mayele anaondoka Young Africans, si kama Young Africans walikuwa muhitaji, lakini ni kulingana na kiasi cha pesa ambacho kilitolewa na Pyramid wakaweza kumnusu. Lakini huyo Fiston Mayele ambaye tunaamini ni striker ambaye anaonyesha ushindani mkubwa pale kwenye ligi ya Misri na mfungaji namba 2 bado kwenye kikosi cha kwanza cha Kongo aanzi. Kwa unaona wenzetu wanajeuri ya wachezaji, wanajeuri ya kujivunia kutokana na performance ambayo wanapata kutoka kwa wachezaji wao, lakini pia kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kwangu mimi tukija kwa Taifa Stars, nadhani kitu pekee ambacho kimeamua mechi ya leo ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya Kongo wana wachezaji wengi ambao ni bora. Narudia kusema wana wachezaji wengi ambao ni bora, kwa sababu kuna mchezaji anacheza fullback yuko pale Olympique Marseille, mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kwenye kikosi cha kwanza ambacho kimeanza leo kwa upande wa Kongo. Wana striker ambaye anacheza Augsburg ambaye ilicheza na Young Africans kwenye michuano ile ya Toyota kule South Africa. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kitu pekee ambacho naweza kusema ni kuwapongeza Kongo, wamejua namna gani ya kucheza na sisi ambao kwetu sisi Kongo ni wakubwa, na unaona wanajua ni nyakati gani ambazo wanapaswa kushinda hatua. Kwa hiyo tunapaswa kujipanga na kwenda kufanya kitu ambacho tunaamini kitatupeleka kule ambako tunahitaji.
Kocha wa Taifa Stars Hemed Morocco, watu wanaendelea kumwamini sana. Nini akifanya sasa kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa? Kwa sababu kama watu wanashikilia roho mkononi, tumeshinda mara tunashindwa, shughuli inakuwa pevu kweli kweli.
Hemed Morocco si aina ya kocha ambaye anaamini sana kwenye kushambulia, na ndio maana akufungi mabao mengi, pia afungi mabao mengi. Nadhani katika mechi ambazo amecheza Mechi pekee ambayo amepoteza kwa idadi ya mabao mengi ni mechi ya leo. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wanaamini kwenye kujilinda zaidi. Lakini nadhani pia substitution ambazo amezifanya kipindi cha pili, kuna kitu kimekwenda kupungua hususan kwenye eneo la kujilinda. Baada ya kumtoa Lusajo Mwaikenda anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji ambaye of course amekuwa akicheza kwa Young Africans, lakini huoni nafasi yake ya kuanza mara kwa mara, tofauti na Lusajo Mwaikenda ambaye kwenye timu yake yeye ana uhakika wa kuanza. Lakini isivyo bahati, utawapongeza pia Kongo namna ambavyo wamecheza, kwa sababu naamini dakika chache ambazo wamezipata wakaweza kuonyesha ukubwa walionao, wakaweza kutuhukumu kulingana na makosa ambayo tumeyafanya. Tumekosa bao na Fiston Kalala Mayele, ilikuwa ni huenda wangemaliza kwa mabao matatu ama mbili hiyo hiyo, lakini kuna save ambayo amefanya Ali Salim. Kwa nadhani kwa mechi ya leo kwangu mimi namtafuta kumlaumu na mkosa, kwa sababu kila mchezaji ameonyesha jitihada zake, ameonyesha kila alichonacho, na unaweza ukasema hapa ndo mwisho wa kiwango cha wachezaji ambao tunao, kwa maana performance ambao wameitoa pale ndo wamefikia mwisho. Usitake kuwadai kuwalinganisha na wachezaji wa Kongo, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Unamtaja mchezaji kama fullback ambaye anacheza Olympique Marseille, yuko kule kwa kipindi kirefu, ni mchezaji pekee ambaye ana umri mkubwa kwenye kikosi cha Kongo, na unaona kile ambacho anakiofa. Wana mchezaji ambaye namba 9 wao anacheza Augsburg, kwenye mechi mbili, kwa maana mechi alizocheza Bundesliga amefanikiwa kufunga mabao mawili. Kwa unaona wenzetu wana wachezaji wenye level kubwa. Kwenye kikosi chetu ukimlinganisha mchezaji kama hao wachezaji wa kwa maana ya Kongo, utamtafuta tu ni Mbwana Samatta. Katika wachezaji ambao wameanza 11 ni mchezaji mmoja pekee ambaye anacheza nje ya Tanzania. Wengi wao tunacheza hapo, wanacheza kwenye ligi yetu, kwa maana wale walioanza kabla ya wao ambao wameingia kipindi cha pili.
Watu wameanza kumshushia lawama kidogo Ali Salim. Kwa kweli ambavyo ulimtazama kwenye mechi ile ya Kongo ambayo tulipoteza goli moja na hapa, kama watu lawama zimeshaanza kuja vile au jungu la kukosa ndio hivyo alikosi.
Unaweza ukasema hivyo kwa maana hiyo kauli yako, lakini nadhani naweza kusema bado tunarudi pale pale, aina ya wachezaji na levels ambazo tunazo. Utamtafuta mwingine ambaye kidogo level yake ni ya juu, ni Aishi Manula ambaye pia amekuwa acheze, na ubora alionao Aishi Manula ama ubora alionao Ali Salim haiondoi umuhimu wa goalkeeper kama Aishi Manula kwenye kikosi cha Taifa Stars. Na kila kocha amekuwa na substitution kwa miaka 10 ambayo tumecheza baada ya kuondoka Kim Poulsen, tumefanikiwa kubadilisha makocha karibia 12, na kila kocha ambaye alikuja kuna wachezaji ambao aliwaita, wengine hakuwaita. Na shida ni kwamba wachezaji wanaoitwa ni wengi, wanaopaswa kuanza ni wachezaji 11. Kwa hiyo kwangu mimi sipaswi kumlaumu Ali Salim, lakini nitampongeza mpinzani ambaye amemfunga, kwa maana ameonyesha level ya performance alionayo, level ya kufikiria, level ya maamuzi makubwa pale ambapo anapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze kwa sababu hata kuna save ambayo ameifanya ambayo ilikuwa ni wazi, yani kwa maana goli la wazi kabisa la Fiston Mayele ambalo hakuwa analihangaikia, lakini akaweza kutunyanyua wa Tanzania. Lakini sivyo bahati tunapoteza tukiwa nyumbani mabao mawili. Kwa hiyo kwangu mimi ni mpongeze wote ambao wamejumuika kwenye mechi ya leo japokuwa tumepoteza.
Nani tumvishe kengele hii lawama? Ni kocha, benchi la kama kwa maana benchi la ufundi au wachezaji? Kuna wachezaji ambao unaona kidogo leo haja perform vizuri,
Tuwavishe lawama wachezaji wa Kongo, itakuwa ni nzuri. Kwa maana lawama tukiwapo wachezaji wa Kongo, kwa nini mmetuzidi level na mnatufunga, itakuwa ni nzuri. Lakini kwangu mimi kwa Taifa Stars hadi hivi sasa sina cha kuwadai, lakini wameamuliwa.
maana wametushinda sana leo.
Yes, tumeamuliwa ama mechi imeamuliwa na ubora wa Kongo
Yupi alikuwa mchezaji wako bora leo Taifa Stars kwa Tanzania?
kwenye mechi ya leo kwa Taifa, kwa Tanzania. Kwa mechi ya leo wachezaji wengi wamecheza vizuri sana, lakini kwangu mimi nadhani Kibu Denis pia anatuma salamu kwa Shadrack Kiboka kuelekea tarehe 19, kwa maana dabi. Alikuwa na kiwango bora kweli kweli kama umemtazama.
Shukrani sana.
Asante.